Wasallam. Kwanza hatuna budi kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuendelea kutupa afya na kutujalia kuendelea kuwafundisha watu masomo mbalimbali yanayohusiana na maswala ya uchawi, maswala ya majini. Mtu anaweza akajiuliza kwa nini sana Sheikh Sharifu Majini amekuwa akiwazungumzia majini ama mashaitani. Tunawazungumzia majini pamoja na binadamu kwa sababu Mwenyezi Mungu amewaumba. Mwenyezi Mungu anasema katika Qur'ani, baada ya billahi minash shaitani rajim, wama khalaqtul jinna wal ins illa liya'budun, sikuumba majini na wanadamu isipokuwa waniabudu. Kazi ya mwanadamu, kazi ya jini ni kumwabudu Mungu, na wala sio kazi ya mwanadamu kuja kufanya uhalifu, kuja kufanya ushirikina, kuja kufanya uadui, na wala sio kazi ya jini kuja kufanya uadui, kuja kufanya ushirikina, kuja kudhuru watu. Enzi ya Nabii Allah Suleimani bin Daudi alayhi salatu wassalam, Nabii Allah Suleimani bin Daudi ambaye huyu ni mtume wa Mwenyezi Mungu. Nabii Suleimani bin Daudi alikuwa akiwatumikisha majini katika kazi kubwa, kazi nzito, kazi za kuvunja majabari, kazi za kufanya, za kujenga uchumi kipindi cha ufalme wake, na aliwatumikisha katika mambo mbalimbali. Lakini cha ajabu leo mtu anawatumikisha majini kwa sababu ya kwenda kumdhuru mtu, kwa sababu ya kwenda kumfanyia mtu uadui, kwa sababu ya kwenda kuleta madhara. Wako majini ambao wamemwamini Mungu na hawawezi kufanya uadui, na wako ambao imani yao ni dhaifu kama vile walivyo binadamu. Nimezungumza siku moja katika kipindi kilichopita kwamba jini ana akili kama mwanadamu, jini ana ufahamu kama mwanadamu, jini anauelewa kama mwanadamu anavyokuwa na uelewa. Na ndio maana katika baadhi ya dalili ambazo ukiwa na hiki kitu au ukiwa na haya mambo, ujue wewe ni sehemu mojawapo kwamba umetingwa ama umekumbwa na mashaitani. Mfano, nitazungumza baadhi ya dalili. Kwa hiyo ambaye uko mbali, nchi mbalimbali duniani, basi utanifuatilia na kujua hizi dalili. Na tunasema kwamba mtu anaweza akawa na jini wa kishetani. Mtu anaweza akawa na jini wa kishetani lakini asijitokeze. Na ikiwa anasumbuliwa na maumivu, mtu anasumbuliwa sasa na maumivu na tafrani za kindoa, mtu anaweza akawa anasumbuliwa na maumivu lakini pia akawa na tafrani za kindoa, au mtu anaweza akawa na tafrani za kikazi, kwamba ndoa yake ina migogoro, kazi yake ina migogoro, umeelewa vizuri, na akashindwa kuelewa kwamba kitu gani kinachomsumbua. Moja ya tafsiri kwamba ukiona migogoro wewe na mke wako ndani haiishi, na wewe mkeo unampenda, ukiona kazi yako migogoro haiishi na mabosi, na wewe kazi unaipenda, ujue kwamba hii ni tafrani katika moja ya tafrani ambazo zinasababishwa na majini, ambao hawa tunaweza tukasema madevo worshiper. Migogoro mingi katika ndoa zetu, na kipengele hiki ni kitamu sana. Migogoro mingi katika ndoa inasababishwa na chuki, inasababishwa na wivu, inasababishwa na husda, inasababishwa na hasadi, inasababishwa na kijicho, inasababishwa na vifungo. Unamkuta mwanamke mapenzi ya mume wake anapokuwepo ndani ya ndoa, mapenzi yanapotea. Lakini mwanaume akisharejea ndani ya nyumba, mapenzi hayapo. Mwanaume akitoka akiwa mbali, utamsikia mwanamke, bebi uko wapi? Hani uko wapi? Mume wangu uko wapi? Lazizi wangu uko wapi? I miss you, nimekumisi, nina hamu na wewe. Lakini kitendo akishaingia ndani ya nyumba, tayari uadui unaanza. Tunasema tafrani za kindoa. Sasa Sharifu Majini anatibu tafrani za kindoa. Ndani ya ndoa mtu anaweza akawa hapati uzazi, hapati mimba, ikamletea tafrani katika familia inayomzunguka ya mume, akaonekana kwamba yeye hafai. Lakini kumbe saa nyingine katika mirija na mishipa yake inayosababisha kubeba mimba ikawa imeingiliwa na majini. Majini wameumbwa kwa moto, na wanapoingia katika mwili wanasababisha moto, na wana virusi ambavyo vinaitwa jirithim, virusi vyao ambavyo hivyo virusi pia ni moto.
Bakteria wa kijini akikuingia adhabu yake ni kubwa. Sasa saa nyingine jini ameenda kukaa katika mfuko wa uzazi wa mwanamama, amekamata pale. Katika maisha hakuna mwanamke tasa, hakuna mwanamke asiyezaa, mwanamke asiyezaa ila kwa idhini ya Allah, na hata wewe unaizaa kwa idhini ya Allah, na hata wewe unaipandikizwa mimba kwa idhini ya Allah. Unaweza ukatoka hapo ukaenda kupandikizwa mimba mpaka Amerika na mimba isishike kama Mungu hajataka. Kwa hivyo hakuna tasa. Na mfano kwamba hakuna tasa tunajifunza kwa baba yetu wa imani ambaye ni Nabii Allah Ibrahimu alayhi salatu wassalam. Katika wake zake wawili, mmoja amepatikana Ismail na mmoja akapatikana Ishaqa. Mmoja alikuwa kijakazi, mmoja alikuwa mke sahihi wa Nabii Allah Ibrahim. Ibrahimu mkewe huyu ambaye mmoja alikuwa ni kijakazi ametolewa. Wakapatikana hawa manabii wawili, baba nabii, mtoto nabii, mdogo wake nabii, wote watatu hawa. Hiyo ni kudura yake Allah, na unatakiwa wewe ujifundishe. Sasa tafrani katika ndoa zinaingia endapo mwanamke hashiki mimba, na anaweza akashika mimba, mimba zikawa zinaharibika. Zikishaharibika mimba, maana yake nini? Maana yake kwamba huyu kumbe anasumbuliwa na jini subiani. Subiani ndio wanaua zile mimba, subiani anaharibu mimba. Wewe mwanamke unaisumbuliwa na uzazi, wewe mwanamke ambaye ukishaota unanyonyesha, wewe mwanamke ambaye ukishaota umebeba mimba, wewe mwanamke ambaye ukishaota unafanya tendo la jimai, wewe mwanamke ambaye ukishaota unajifungua mimba. Hii, ndoto hizi tano ukiwa unaziota mara kwa mara, basi ujue ni moja kati ya ndoto ambazo jini mahaba kwa kushirikiana na jini subiani wanaweza wakaleta athari kubwa kwako. Hilo ni jambo la msingi. Tafrani za kindoa mara nyingi huwa ni tafrani zinazosababishwa kati ya baba na mama, yani hawa wawili wenza. Lakini watoto pia sometime wanaweza wakaingia katika tafrani, ukakuta mtoto mmoja aidha amebezi kwa mama, aidha amebezi kwa baba. Hili nalo linaweza likatokea kwamba mtoto akawa upande wa mama zaidi ama mtoto akawa upande wa baba zaidi katika migogoro ya kinyumba. Sasa migogoro mingi katika nyumba inasababishwa na majini, madevu worshiper, mashaitani, maifriti. Kuna majini ambao wanaitwa amrul baiti, ambao hawa kazi yao ni kukaa katika majumba. Nyumba haina maelewano, nyumba ina masuguano, nyumba kelele haziishi. Tafrani ya kikazi, mtu anaweza akapigwa virusi vya majini akaichukia mwenyewe kazi. Ni mfanyakazi mzuri, ana PhD, ana degree, ana masters, amepata kazi nzuri, lakini kwenye kazi akawa anaboronga. Anaboronga kazi, lakini akili sio yake. Ubongo mkubwa wa medula oblongata umeshachezewa, umechezewa ubongo. Kwa hivyo kile anachokifanya kazini kinakuwa sio chake. Moja kati ya dalili ni mtu ambaye aliyechezewa ubongo ni yule ambaye anaumwa kichwa upande mmoja mara kwa mara. Kichwa kinakuuma upande mmoja mara kwa mara. Lakini pia masikio nayo yanakuuma au yanakuwa ni yenye kuziba. Lakini pia meno yanakamata ganzi. Lakini pia mgongo pamoja na kiuno na kubana kifua. Yaani mtu anaenda kazini, akikaa ofisini anaiona ile ofisi haifai, tafrani. Anaona ofisi haifai, anaona kama vile kuna vitu vya maluweluwe ofisini, kwamba huyu amechezewa katika tafrani za kikazi. Tafrani za kindoa tumetoka, tunaingia kwenye tafrani za kikazi. Popote pale kazi unaweza ukapata nzuri, lakini kazi ile nzuri unaoipata unaiharibu wewe. Yufarriquna nasa baina almar'i wa zauji. Hiyo ndo kazi ya majini, kufarakanisha watu na kuleta uongo na uzandaki, la huyu kupeleka huku na la huyu kupeleka huku. Moja kati ya dalili ya mtu ambaye anasumbuliwa na majini, kuumwa tumbo chini ya kitovu, haswa kwa kina mama. Mwanamama ambaye anaumwa tumbo chini ya kitovu, tumbo linakuwa linamkamata sana, moyo kwenda mbio, unajikuta mtu moyo unaenda mbio, kushtuka bila ya sababu. Lakini hizi ni sababu ambazo ukienda kwa madaktari hawazioni. Wewe mwenyewe ukirudi nyumbani unaona unaumwa tumbo chini ya kitovu, moyo unakwenda mbio na unashtuka bila ya sababu. Mtu anaweza akaamka usiku akashtuka ghafla akaanza kupiga kelele. Ni moja kati ya dalili za mtu ambaye kwamba ukiwa na haya mambo una tafrani za majini. Nani ambaye anasumbuliwa na matafrani za majini? Hizi ni katika tafrani ambazo majini wanamvaa mwanadamu.
Jini kama jini, mtu anaweza kauliza hivi jini anakaa wapi? Jini anaweza akakaa katika kichwa, shatoa hilo somo. Anaweza akakaa katika meno, akakaa katika macho, akakaa katika shingo, akakaa katika kifua, akakaa nyuma ya mgongo, akakaa katika tumbo, akakaa katika magoti, akakaa katika visigino, nyayo, mote anakamata. Lakini pia ili kuonyesha kwamba dalili hiyo tafrani yake majini wanakamata, kushika moto mwili haswa miguu, pamoja na ganzi na maumivu makali. Yaani mwili wako unashika moto, lakini katika kushika moto haswa miguu, alafu unapata maumivu makali. Yaani mtu anaipata maumivu makali, unamkuta kwamba usiku anashindwa kulala, unamkuta kwamba anapata tafrani ya maisha yanakuwa magumu katika miguu yake, anakuwa mzito saa nyingine hata kutoka kwenda kazini. Alafu mtu huyo anapata kizunguzungu kisichokuwa na lazima. Kuna kizunguzungu ambacho hakina ulazima, kinakuwa kinamshika huyo mtu. Lakini pia kuumwa tumbo sana, akina mama wanaumwa tumbo sana, na saa nyingine anapoumwa tumbo wakati huo mama anaweza kawa ametoka anapata hedhi, anaumwa tumbo wakati wa kupata hedhi, na anaweza akapata damu nyingi sana wakati wa kutoka hedhi, au anaweza akapata damu chache sana wakati wa kutoka hedhi. Wewe ambaye ni mwanamama unapata hedhi, aidha damu inatoka nyingi sana usifurahikie, aidha damu inatoka chache sana usifurahikie. Hizi ni katika tafrani za majini. Majini wana tafrani kubwa sana. Yufarikuna nasa baina almar'i wa zawji, kazi yao ni kufarakanisha watu, katika kufarakanisha na kuleta maradhi, kwa sababu damu inapotoka mfululizo muda mrefu, mwanaume anapohitaji tendo la ndoa na halipati, kinachofuata kwa mwanaume ni hasira, na inaweza ikapelekea mwanaume mwingine asiyekuwa na imani anaweza hata akachepuka kwenda kutafuta mwanamke mwingine, kwa sababu wewe damu miezi miwili, mwezi mmoja, miezi mitatu inatoka. Mwanamume kuvumilia ni ngumu sana baadhi yao, lakini kwa wanawake Mungu amewapa sifa ya kuvumilia. Mwanamke anaweza akakaa miaka mitatu minne bila ya kufanya tendo la ndoa, lakini kwa mwanaume uvumilivu ni wachache mno, tena uwakute wenye imani na wale ambao wakajenga taratibu za kufunga, kwamba kila Jumatatu Alhamisi anafunga. Wanaojenga taratibu kama hizo, hawa wanakuwa na afadhali. Akina mama kupata maumivu sana ya tendo la ndoa na kukosa hamu ya tendo la ndoa na kulichukia, hii ni katika tafrani za majini. Wewe mwanamama, mwanadada, binti ambaye umefikia umri wa kufanya tendo hilo, ukawa unapata tafrani katika lile tendo la ndoa, haulifurahikii na haulipendi lile tendo, na unapolifanya lile tendo maumivu unayoyapata ni makali mno. Yale maumivu yanakupelekea mpaka wewe unakuwa na chuki, unachukia lile tendo, haulipendi lile tendo, unahisi kwamba linakuletea athari kubwa katika mwili wako na linakutoa kisaikolojikali, kwamba psychologically linakutoa. Lakini mtu huyu huyu ambaye ana tafrani hii akifanya tendo la ndoa usiku na jini, anapata furaha iliyopitiliza kuliko anapofanya tendo la ndoa na mwanaume ambaye anastahili kufanya naye, aidha ni mume wake au labda mpenzi wako wa kawaida. Ukifanya naye tendo la ndoa unapata maumivu na saa nyingine unapata misuguano mikubwa. Hii ni katika tafrani za majini. Na tafrani za majini, mara nyingi watu wanaoingiwa na haya maumivu makali wakati wa tendo la ndoa ni wale ambao wanaosumbuliwa na jini mahaba. Jini mahaba anasababisha ili wewe uchukie kile kitendo, aendelee kukufaidi nyakati za usiku. Na hiyo ndio kazi ya jini mahaba. Saa nyingine kutembea vitu mwilini. Yaani unamkuta mtu huyo vitu vinatembea mwilini, akigusa kwenye paja, akigusa kwenye kiuno, akigusa kwenye mguu, alafu vile vitu vinavyotembea mwilini vinakuwa havijulikani ni vitu vya namna gani. Na unamkuta mtu huyo anatingishika bila ya sababu, kutetemeka pamoja na kulia bila ya sababu, ikiwemo na hasira. Hasira, kutingishika bila ya sababu, kulia bila ya sababu. Unamkuta mtu anaenda kukaa ndani peke yake analia, hakuna sababu, anatingishika bila ya sababu, anashtuka bila ya sababu. Umeelewa vizuri? Yani ana hasira sana. Mtu mwenye hasira sana huyu maana yake yuko karibu zaidi na mapepo. Ukimkuta mtu ana hasira sana, ujue yuko karibu zaidi na mapepo. Ukimkuta mtu hasira zimemkaa, yuko karibu zaidi na madevo worshiper, kwamba wale sasa wamemkamata. Moja kati ya dalili za mtu ambaye ana tafrani ya kijini ni kuwa na hasira Za mara kwa mara. Unapokamata kuwa na hasira za mara kwa mara, kila kitu wewe hasira, kila kitu wewe ghadhabu, kila kitu wewe chuki, huna salama, ujue wewe una dalili kwamba unasumbuliwa na majini au ni katika watu wenye tafrani za kijini. Lakini kuhisi uzito wa mwili kama umebeba mzigo, kuna mtu anahisi uzito mkubwa katika mwili wake kama vile mtu ambaye amebeba mzigo mkubwa. Chuki ndani ya ndoa, kutamani kuacha au kuachwa bila ya sababu ya msingi. Kunakuwa na chuki ndani ya ndoa, kutamani kuacha au kutamani kuachwa bila ya sababu za msingi. Kuna mtu akikaa katika ndoa anatafrani, anamwambia mmewe niache, mke naye anamwambia, mume anamwambia nitakuacha. Yani neno niache, nitakuacha, hii ni katika moja ya tafrani za majini. Na moja kati ya vitu ambavyo Mungu havipendi ni mwanadamu kumwambia mwanadamu mwenzie kwamba nitakuacha. Unamwambia mwanadamu mwenzio kwamba nitakuacha. Hii ni katika moja ya dalili ambazo Mungu anachukia, na mbingu na ardhi zinakaribia kupasuka na kutetemeka kwa tamko la kumwambia mwenzio, aidha mume ama mke, kwamba nitakuacha. Na kwa nini umwambie utamwacha wakati mnaoana, mlioana na furaha? Na hiyo chuki ndani ya ndoa, kutamani kuachwa ama kuacha, ni katika moja ya dalili ambazo zinaletwa na matafrani wa kijini. Alafu hapo hapo kuna kitu kinaitwa maneno machafu kwa mwenza wako tu, na punde mtu anapata majuto. Yaani mtu anaweza akamwambia neno mme wake au akamwambia neno mke wake, unasahau mwanadamu mwenzangu, huyo ambaye unaishi naye ni mwanadamu kama wewe, ana familia kama wewe, ni mtu kama wewe, anahitaji thamani kama wewe, anahitaji utu kama wewe. Mwanamke anahitaji kubembelezwa na hata mwanaume pia anahitaji kubembelezwa. Maisha ni kubembelezana. Mwanamke mbembeleze mwanaume na mwanaume mbembeleze mwanamke. Maisha ya kweli na ya furaha yanapatikana. Hata wale madevu majini wanapoona kwamba nyinyi ndoa yenu ni ya kubembelezana, ya upendo, hakuna jini hata mmoja atakayeweza kuleta tafrani. Tafrani inapatikana kwa sababu watu mnaishi kama mafundi gereji, watu mnaishi kama vile madalali mnaodalalia sokoni vyakula, kwa sababu dalali ndo anamchukia dalali mwenzie. Akishaona kakamata mzigo anakasirika, anaenda kupata. Ishini kwa wema, ndoa itakuwa haina tafrani ya majini. Na mkiona kwamba neno kuacha, kuachana, maneno machafu katika ndoa yanatokea bila ya sababu za msingi, ujue ni dalili katika tafrani, moja kati ya tafrani za kijini. Hiyo ni moja ambayo kila mmoja aelewe. Lakini kuna kufunga hedhi bila ya ujauzito na kutokupata ujauzito bila ya sababu ya msingi. Mwanamke anafunga hedhi bila ya ujauzito na kutokupata ujauzito bila ya sababu ya msingi. Hii ni katika moja ya tafrani za kijini, kwamba majini wanakuwekea tafrani wewe mwanamke, wanafunga hedhi yako. Kuna hedhi ambayo inafungwa kichawi, kuna hedhi ambayo inafungwa kijini. Ile hedhi wewe unaipata lakini huioni kwa sababu imefichwa, na kuna hedhi ambayo mtu huipati kabisa. Ili mwanamke apate ujauzito ni lazima apate hedhi. Ili upate ujauzito ni lazima upate hedhi. Kama upati hedhi, maana yake wewe una matatizo. Na kama upati hedhi, maana yake wewe umefungwa kijini, umefungwa kichawi. Na kama upati hedhi, maana yake wewe umefungwa kabisa ndoa yako na maisha yako ya huyo mtu unaifanya naye mahusiano, ili neno mtoto, riski ya mtoto isije ikapatikana. Hii ni katika moja ya tafrani katika tafrani za kijini. Lakini pia mwanamke huyo huyo ukienda katika dalili ya 14, kuota unajaa au kuota ujauzito unazaa. Unamkuta mtu anaota ujauzito anazaa, na saa nyingine anaota ananyonyesha, unabeba watoto. Mtu huyo huyo anaota ujauzito anazaa, na anaota saa nyingine anabeba watoto au anawanyonyesha watoto. Moja kati ya tafrani za kijini, ukiota unamnyonyesha mtoto ni ishara mbaya. Ukiota unazaa ni ishara mbaya. Ukiota unabeba watoto ni ishara mbaya. Lakini sasa hivi pia kuna dalili ambayo inawakuta wanawake wengi sana, wana tafrani ya baadhi ya matumbo yao kuwa makubwa au mtu kuwa na kitambi. Asili ya kitambi inaenda kwa mwanaume, lakini sasa hivi unakuta ni vice versa, kwamba wanawake wengi wana vitambi, wanaume vitambi hawana. Wako ambao wana tafrani ya vitambi ambavyo vimepandikizwa na majini. Sasa unakuta katika dalili ya 15 au 14 au dalili ya 15 kujaa tumbo mfano wa ujauzito.
Na kucheza kitu tumboni bila ya ujauzito. Unamkuta mtu tumbo lake linajaa mfano wa ujauzito na kitu tumboni kinacheza hali ya kuwa mtu huyo ujauzito hana. Hii ni katika tafrani ya kijini. Yupo mtu ana mimba ya kijini ambayo imekaa miaka 2 mpaka 3, akienda hospitalini kupima ile mimba haionekani, lakini akikaa nyumbani yule mtoto anamsikia anacheza usiku. Hii ni katika tafrani za kijini. Sasa mtu kama huyu utamsaidiaje? Unaweza ukamsaidia akapata mafuta ya Bukhul El Shamdi akasugua na kupaka mwili mzima, na baada ya kupaka mwili mzima akatumia dozi hii ndani ya miezi 2 mpaka mwezi mmoja, anapaka mafuta na unampa dawa za magome ambayo ni baadhi ya miti 7. Katika miti 7 hiyo yenye mchanganyiko wa miti 7, yenye faida 7, yenye maana 7, yenye namna 7, yenye utabibu wa aina 7, yenye mafanikio ya aina 7, yenye kutibu mambo zaidi ya 7. Unapoipata miti hiyo ina faida kubwa sana na inakusaidia. Utaona kwamba ile mimba ya kijini ambayo inakaa katika mwili na inacheza inaondoka, kwa sababu hiyo ni katika moja ya tafrani za kijini. Lakini moja katika tafrani za kijini, kuharibika mimba baada ya kuota tendo la ndoa na mtu anaitisha. Unamkuta mtu mimba yake inaharibika, ameshaota tendo la ndoa na saa nyingine ameonana na mtu ambaye anayemtisha usiku, na huyo mtu anaweza akafanya naye hata tendo la ndoa, mimba yake inaharibika. Hizi ni katika tafrani ambazo tafrani majini wanazikamata. Ukiwa nazo wewe mwanadamu ambaye unanifuatilia katika YouTube yangu Sheikh Sharifu Majini International, nakwambia hiyo ni katika moja ya tafrani za majini, ambayo katika tafrani hiyo ukiwa nayo inakuvuruga kimaisha, inakuondolea mustakabali wako, inakuondolea mambo yako, inakuondolea kila jambo linalostahili katika maisha yako. Kwa hivyo mimba zinayeyuka. Kuna mtu pia mimba zinayeyuka. Mwanamke anashika mimba mwezi wa kwanza, wa pili, wa tatu, wa nne. Akija mwezi wa nne, wa tano, mimba imepotea, haijaharibika. Uelewe vizuri, mimba haijaharibika, lakini akienda hospitalini anaambiwa mimba haionekani. Hizi ni katika tafrani za majini, kwamba wanaiba ile mimba, wanaondoka nayo, wanaenda kuifanyia vitu wanavyojua wao. Lakini mimba hii inaweza ikaibwa mchana, usiku inaletwa. Ukiamka usiku mimba ipo, mchana ukikaa mimba haipo, imebebwa inaondoka. Hii ni katika tafrani za mimba zinayayuka. Lakini tendo la ndoa mara kwa mara, yaani mtu anaota tendo la ndoa mara kwa mara. Unapoota unafanya tendo la ndoa mara kwa mara. Ukikaa kwenye daladala unaota unafanya tendo la ndoa. Ukikaa kwenye treni tendo la ndoa. Ukikaa kwenye ndege ukilala kidogo tendo la ndoa. Ukisinzia popote mtaani tendo la ndoa. Ukisinzia hata bahati mbaya kwenye kahawa tendo la ndoa. Wewe una maashiki, una makarnair, una maankisi na majini wenye majina waliopitiliza. Umeona bwana, una mahaba ambao hawa ni majini wenye kuleta tafrani kubwa kabisa katika maisha yetu. Ni lazima tupambane kwa sababu tuko chini ya jua, na hawa ni viumbe ambao wapo kwa ajili ya kuharibu maisha ya watu, na aidha maisha ya watu. Majini hawa wenye kuleta tafrani wanayaharibu saa nyingine kwa kuingia mikataba na wanadamu, au wanaharibu kwa sababu ya upendo wao kwako, au kwa sababu ya chuki. Wewe pengine uliwachukiza kwa kwenda kuvamia katika maeneo yao, sasa wanakuletea tafrani zinazokuwa kubwa. Moja katika mambo makubwa kabisa mwanadamu ambayo majini wanaleta tafrani ni kuvurugikiwa mipango ya kuoa ama kuolewa ama kuoa bila ya sababu, na mipango inakuwa inavurugika mara kwa mara. Yaani mtu mipango yake inavurugika mara kwa mara, mipango ya kuoa ama kuolewa. Ukimuuliza kijana anakuambia mimi bado nipo nipo, swala la kuoa mtu hataki kulisikia, anakasirika ukimwambia habari za kuoa. Lakini mwanamume huyu huyu ambaye mipango yake ya kuoa inaharibika, anakuwa na hamu sana ya tendo la ndoa awapo peke yake, lakini akutanapo na mwenza wake hamu ya tendo la ndoa linapotea. Kwamba anaweza akapata mpenzi, tendo la ndoa linapotea, akiwa peke yake hamu ya tendo la ndoa linakuwepo. Yani anapenda afanye tendo la ndoa peke yake. Hii ni katika moja kati ya tafrani, kuwa na tafrani za majini. Na yupo mtu ambaye akikaa na hisi kwamba yeye anaingiliwa, anaingiliwa kwamba muda wote majini wale wanamuingilia. Yupo ambaye anahisi anaingiliwa kinyume cha maumbile. Yupo ambaye anahisi anaingiliwa katika njia zinazostahili. Haswa hawa wanaingiliwa katika kinyume cha maumbile katika ndoto, hawa wanakutana na jini ashiki, ambaye huyu tunasema ni jini basha, ni jini ambaye unaweza ukampa jina jini la popobawa, kwamba huyu ni jini popobawa.
Jini popobawa ni jini anayemwingilia mwanadamu yoyote kinyume na maumbile. Ili umfahamu jini popobawa ambaye ni jini ashiki, ni kumwingilia mwanadamu yoyote, awe mwanamke awe mwanaume, kinyume na maumbile. Unaingiliwa nyakati za usiku, aidha nyakati za mchana. Kama wewe unaingiliwa mara kwa mara kinyume na maumbile, ujue kwamba wewe una jini popobawa au una jini ashiki au una jini basha, na haya ni madhara. Unaweza ukamkuta kijana, mtu mzima, binti, mama, kaka, dada, ana madhara ya kuingiliwa na huyu jini, lakini anakataa kupata tiba, hataki kujieleza, anaona aibu. Usione aibu, njoo kwa Sheikh Sharifu Majini International ili akupe tiba. Usikae utaathirika kisaikolojikali unapokaa na kuingiliwa na huyo jini ambaye anaitwa popo bawa. Alafu unamkuta mtu anapotelewa na nguvu za kiume. Tafrani nyingine ya majini ni kuua nguvu za kiume, haswa kwa wanaume. Kwa mwanamke anaua nguvu za hisia, yaani mwanamke anakosa hisia. Kwa mwanaume anaua nguvu za kiume, kwamba mwanaume kila anapotaka kufanya lile tendo la jimai, mkuu wa mkoa anashindwa kunyanyuka au mkuu wa wilaya analala. Maana yake ile tafrani ya kindoa inakosa hisia, lakini usiku anapokuja jini, nguvu inasimama, inakuwa mujarabu shabab, anafanya kile kinachostahili. Huyu ameingiliwa na tafrani ya kindoa. Hiyo ni moja kati ya vitu ambavyo vinamsibu mwanadamu. Lakini pia kuna hasira, wivu pamoja na hofu bila ya sababu. Mtu mwenye tafrani ya kijini, nilizungumza hasira mara kwa mara, hofu mara kwa mara, wivu mara kwa mara. Huyu mtu anakuwa na wivu, anakuwa na wivu dhidi ya mkewe, anakuwa na wivu dhidi ya mumewe, anakuwa na wivu dhidi ya kazi yake. Lakini ule wivu hauna faida kwa sababu tayari ana tafrani ya majini. Wanaomsababishia ule wivu ni majini, kwa sababu hawezi kufanya chochote. Na kuna mtu ambaye anaweza akakaa na mke wake hata miaka miwili mitatu, mwaka mmoja. Majumba mengi yako hivyo, watu wametekana na vyumba, mtu anaishi na mke wake bado mzuri, lakini mke wake afanyi naye tendo la jimai, anamwacha kama alivyo na wala hamuulizi chochote, ila kitendo cha yeye kutoka nje kwenda sehemu nyingine, anafanya tendo la ndoa kama linavyostahili kwa watu wengine, lakini akiingia ndani hawezi kufanya kile kitu. Lakini pia anakuwa na wivu na mke wake au mume wake. Hiyo ni moja kati ya tafrani katika tafrani za kijini ambazo mwanadamu zinamuingia. Mwisho kabisa, kukosa usingizi, na ukipata usingizi unakuwa msingizi mzito na unakuletea mandoto ya ajabu ajabu. Ndugu yangu mpendwa, wewe ambaye umekuwa ukimfuatilia Sheikh Sharifu Majini International, namba zangu za simu za WhatsApp hizo hapo, mtatumia watu wa nje ya nchi kote duniani, Afrika, Europe, Amerika, Asia pamoja na nchi za Kiarabu. Mtatumia WhatsApp yangu katika kunipigia simu. Mnatumia WhatsApp na kutuma message. Kama wewe hujui lugha, zungumza hata Kiingereza, utapata tafsiri iliyokuwa sahihi. Nitumie, na unaweza pia ukashare na wenzio ili waweze kupata faida katika vipindi hivi. Nafika nchi yoyote duniani, nimefika zaidi ya nchi 20 duniani kwa ajili ya kazi hii, kwenda kuwafanyia watu madua katika majumba yao. Rabbana takabbal minna innaka anta samiul alim wa tub alaina ya maulana innaka anta tawwabur rahim. Allahumma anfa'na bima 'allamtana wa 'allimna ma yanfa'una warzuqna ilman yanfa'una wa salli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallim walhamdulillahi rabbil alamin. Wa hadha, assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.